Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, yafuatayo ni maajabu ambayo utayaona kwenye video ya Teacher ya Harmonize ambayo imetoka muda mfupi uliopita. Kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kuitazama, najua pia atakuwa sehemu ya HAS Billion kwenye hili jambo ambalo nimeliona, na atakuwa ni sehemu ya watu ambao pia atakuwa wameona maajabu haya ambayo pia mimi ninayasogeza kwa ajili yenu. Cha kwanza, wimbo umetoka wakati sahihi kabisa ambao Harmonize alikuwa ameutangaza. Wimbo utaachiwa saa 4 kamili na wimbo umeachiwa saa 4 kamili. Of course ni maajabu. Harmonize amekuwa akichelewa sana anapotangaza jambo kulifanya kwa wakati, imekuwa ni kisanga, imekuwa haiko hivyo kabisa. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao hawachii video sawa na vile ambavyo amekuwa akitangaza, lakini hili kwa mara ya kwanza limekuwa ni ajabu la kwanza ambalo binafsi nimeweza kulipata, nikasema sina budi pia kumsogezea Mwana HAS Billion. Lakini pia ajabu lingine ni kwamba ndani ya masaa mawili ya video hii tayari imekuwa trending na imeingia trending tab kwenye mziki ikiwa inashikilia nafasi ya 26. Naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa maajabu ya Harmonize kwa sababu alikuwa bado hajawahi kufanikisha jambo kama hili, kuingia trending ndani ya muda mfupi kwenye video hii ya Teacher. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa amepata airtime ya kuweza kuingia hapo. Lakini pia Mwana HAS Billion, nikwambie tu sio airtime ya kwanza kwa upande wake tu, bali kuna maajabu mengine pia ambayo amefanikiwa kuweza kuyatimiza. Achilia mbali video ambazo aliwahi kuzitoa kipindi cha nyuma, hii video kwa muda mfupi imefanikiwa kuweza kuwa na likes zilizo nyingi zaidi kuliko kawaida. Unaambiwa Teacher Official Music Video ina likes zipatazo 11,000. Piga mahesabu, watu 11,000 wamefanikiwa kuweza kulike kwenye hii video mara baada ya Harmonize kuweza pia kuiachia. So ni moja kati ya vitu ambavyo sina budi kuambia kwamba ni maajabu ambayo nimeyapokea na kuyatazama kwenye hii video ambayo Harmonize ameachia, inaenda kwa jina la Teacher Official Music Video. Lakini maajabu mengine sasa ambayo nimeyapokea ni kwenye upande wa comment, yani watu wanatumia muda wao, wanapoteza muda wao, wanaachia maoni yao kuonesha ni kwa namna gani ambavyo kile ambacho Harmonize amekifanya wamekikubali. Yani achilia mbali, labda kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kawa hawajapendezwa nacho kabisa, lakini kwenye kuonesha kwamba kuna watu ambao wamekikubali, unaambiwa kwamba watu zaidi ya 2600 wameachia maoni yao. So ni moja kati ya maajabu ambayo yamejitokeza kwa masaa mawili, sio kawaida, na ni moja kati ya vitu ambavyo hatuna budi kumpongeza pia Harmonize kwa hiki ambacho amefanikiwa kuweza kukipokea. Lakini pia bwana, ni maajabu mengine. Kabla sijaweza kusomea hiki ambacho kimejitokeza hapa, naomba nikusomee kwanza hii comment, halafu nikuletee kwenye haya maajabu. Iko hivi. Anaitwa Maslaxi Mideye, sijajua anatokea nchi gani. Amekuja akaandika hapa akasema kwamba my brother, you kidding it, this is a hit. Even if I don't understand your language, I admire your work. How you are so talented. This is the time that I feel proud of being African. Inaonekana huyu ni Mwafrika ambaye inawezekana kabisa haishi Afrika, lakini ana appreciate, anaheshimu, anaona kabisa Harmonize ana move, anaenda sehemu na anasimama kuweza kumpongeza kwa kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Lakini pia nimepata ya time sasa Mwana HAS Billion ya kukuletea maajabu ya hizi comment. Nikwambie tu, ndani ya dakika moja Harmonize ana comment zaidi ya 10 ndani ya dakika moja. Hesabu dakika moja. Kwa mfano comment hii ina sekunde 2 tu, imeandika hivi: mtaa wa pili watu wako hoi, yaani taabani, utawaua akina chawa. Harmonize, you are very dangerous. First you know how to sing, you know what your fans want. If it is football, bears, you are Ronaldinho Gaucho.
Hii ni comment mama kabisa ambayo nimeipokea mwana HAS_BILLION kutoka kwa Black Wizard Channel. Yeye amekuja hapa ameongea hivi, mimi nimeipokea nikasema sina budi pia kuweza kushare kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kile ambacho The Black Wizard Channel wameweza kukizungumza. Ni moja kati ya habari ambayo imenifikia nikasema sina budi pia kuweza kushare kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Lakini pia kuna mtu anaitwa Baba Darling, sekunde 12, nitasoma comment tatu tu. Yeye amekuja akasema hivi, another hit yo my brother, unajua mpaka unakera. Mwana HAS_BILLION unaungana na Baba Darling, anakuambia hivi, another hit yo my brother, unajua mpaka unakera. Moja kati ya comment ambayo nimeipokea this time around, nikasema sina budi kuisogeza kwa mwana HAS_BILLION. Of course kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba unaendelea kutune in kupitia HBTV, unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, unabonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na unaendelea kuzipokea pia update ambazo zitakuwa zinakuja hapa 24/7. Nimeipata comment ya Jen, anasema huyu jamaa ni mbunifu bara. Huyu jamaa ni mbunifu bara. Yaani nachokisoma ndicho ambacho kimeandikwa. Huyu jamaa ni mbunifu bara. Mimi kazi yangu ilikuwa nikusogezea kwanza maajabu ya comments. Nimezipata comment zaidi ya 10 ndani ya muda mfupi, nikasema sina budi kuweza kusogezea pia mwana HAS_BILLION uweze kuwa ni sehemu ya wale watu ambao pia watafahamu hili, watatambua hili na wataendelea pia kuzipokea hizi update ambazo nakuwa nazileta kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kuna mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea kujitokeza, na mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nakusogezea mambo hayo ambayo nitakuwa nimeyapokea. Nachokitambua ni kwamba mwana HAS_BILLION wewe ni sehemu ya wale watu ambao wamekuwa wakizipokea update hizi 24/7. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba haupitwi na update yoyote ambayo nitakuwa nimeipokea kwa ajili yako. Mwana HAS_BILLION, pia moja kati ya vitu ambavyo hauna budi kuvitambua ni kwamba sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Ndio maana pia tumekusogezea update ya baadhi ya maajabu ambayo Harmonize kwa upande wake yeye ameweza kuyatoa na kukutana nayo. By the way, pia wakati anaachia hii kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye alikuwa hajaviona kabisa, yani alikuwa hajaviona kabisa. Ni vitu ambavyo vimejitokeza mara baada ya yeye kuweza kuachia, ndio maana pia hata mimi nimevisogeza kama ambavyo pia nimeweza kuvipokea. Lakini ambacho inabidi mwana HAS_BILLION uweze kuvitambua ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize amevifanya kwenye hii video ambavyo mimi nitakuwa nakuletea kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Cha kufanya, hakikisha unakuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, yani hakuna story ambayo inakupita. Niambie kwa upande wako ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye huu wimbo. Mimi nitahakikisha pia nimecomment kwenye kile ambacho tutakuwa tumekifanya na itakuwa namna hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.